Karibu KOA TV.
For the rest of my life. Basi usilie, usilie.
Anaitwa Burton Mwemba almaarufu kama Mwijaku. Mwijaku kupitia ukurasa rasmi wa mtandao wa Instagram ameamua kushare video ambayo unaiona hapo, ambayo yupo na mke wake. Yes, siku ya leo amethibitisha kwamba amemnunulia gari mke wake ambaye anaitwa Alice. So watu wengi sana wameweza kutoa maoni katika sehemu ya comment section, wengine wakimpongeza Mwijaku, lakini wengine wanaendelea na kampeni yake ya no reform no election. Tunajua kwamba Tanzania sasa hivi watu wamecharuka kweli kweli na no reform no election kwa mastaa mbalimbali ambao wanakuwa na posti katika mitandao ya kijamii, basi wanakutana na comment nyingi kutoka kwa vijana, yani Gen Z, ambazo ni no reform no election. Hii ni ajenda au ni kauli mbiu ya chama cha upinzani ambacho kinafahamika kama Chadema, chama cha demokrasia na maendeleo. So Mwijaku ameamua kumzawadia mpenzi wake gari hiyo hapo kama unavyoiona hapo, lakini pia nataka kusomea kile ambacho Mwijaku amemwandikia mke wake. Mtoto wa Kichaga amenifurahisha usiku wa leo, nataka kumpa zawadi nyingine. Anayejua sehemu kuna nyumba ya shilingi milioni 500 aniunganishe haraka tumalize biashara, mtoto apate zawadi yake ya kudumu. Hayo ni maneno ya Mwijaku kupitia mtandao wa Instagram. Anasema kwamba licha ya kumpa gari, lakini pia anataka ampe nyumba, yani zawadi ya kudumu kwa mke wake ambaye ni Ali. So Mwijaku inaonekana amefurahishwa sana na mke wake, sijajua amemfanyia nini ndio maana ameweza kumzawadia gari. Tunajua kwamba kulikuwa na misukosuko ya hapa na pale ambapo Mwijaku alionekana kwamba amegombanisha wadada wa chuo na maneno yakawa mengi kweli kweli. Watu waliweza kumtusi sana mke wa Mwijaku na kuweza kumshambulia katika mitandao ya kijamii, lakini Mwijaku amethibitisha kwamba yeye na mke wake wapo pamoja. That's why ameamua kumzawadia gari kama unavyoona hapo. Jina langu ni Diwa KOA TV. Tafadhali subscribe na turn on notification kama ni mara yako ya kwanza kabisa kuingia katika chaneli yetu pendwa. Usahau kushusha komenti yako katika sehemu ya comment section, nitakuja kuipitia. Tukutane wakati ujao. Bye bye, ciao.